Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Dr. Kikoyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 335 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya kahawa duniani hutegemea mwenendo wa bei katika masoko ya rejea ya kahawa duniani ambayo ni soko la bidhaa la New York kwa kahawa za Arabica na Euronext kwa London kwa kahawa ya Robusta. Mabadiliko ya mwenendo wa bei katika masoko hayo huchochewa na kiasi cha kahawa kinachozalishwa duniani na mahitaji kwa wakati husika. Mheshimiwa Naibu Spika, mabadiliko ya mwendo wa bei ya kahawa katika masoko ya rejea yana athari za moja kwa moja kwenye bei za kahawa katika masoko ya kahawa hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hivyo, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi yanayoleta ushindani wa kutosha ili kuchochea bei ya kahawa nchini.
Dr. Kikoyo.
Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika, ni maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ningependa kupata kauli ya serikali. Kule kwetu Muleba wakulima wanafukuzwa, wanakamatwa wakisafirisha kahawa kutoka kata moja hadi kata nyingine na tarafa na tarafa. Nini kauli ya serikali? Swali la pili, nilitaka kujua kahawa ni mali ya nani? Ni mali ya serikali au ni mali ya mkulima, na ni lini ile hadhi inabadilika? Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge Dr. Kikoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, la kwanza, kauli ya serikali ni marufuku kwa wakulima wa kahawa waliopo katika eneo moja kukamatwa na kuzuiwa kufanya biashara yao, kwa sababu biashara hii inafanyika kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 2001. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, zao la kahawa kama alivyouliza Mheshimiwa mbunge, katika hali yake ya kawaida serikali inafanya uratibu, lakini mazao haya ni ya wakulima. Najua alikuwa anaelekea wapi, lakini lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba tunasimamia na kumfanya mkulima wa kahawa aweze kunufaika. Kwa kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi ili mkulima wa kahawa aweze kunufaika.
Mheshimiwa George Mwenisongole.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mnada wa kahawa wa Songwe ni tofauti kabisa na mnada wa kahawa ulioko kule Kagera. Mazingira pale Songwe sio rafiki, hauko wazi na kuna uhuni mwingi unaofanywa na baadhi ya wanunuzi kwa kushirikiana na watu wa bodi kuchezesha bei ya kahawa kwenye mnada ili wakulima wasipate bei inayostahili. Sasa je, kwa nini serikali isiboreshe mazingira ya mnada wa kahawa wa Songwe ufanane kama mnada wa kahawa wa Kagera ambako uko wazi, fair na hakuna uhuni wowote unaweza kufanyika? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge George Mwenisongole kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Kagera inalimwa Robusta, Songwe inalimwa Arabica. Haya ni bahati mbili tofauti. Katika ukienda kwenye soko, ili uweze kuuza kahawa ya Arabica lazima pia ionjwe, ndo unapata ladha na quality na inayokwenda kudetermine bei. Tumesikia hoja ya Mheshimiwa mbunge, naelekeza bodi ya kahawa kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira wezeshi ili pia mkulima wa Songwe aweze kunufaika na bei ya kahawa.
Asante Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa kuuliza swali la nyongeza. Zao la kahawa limevamiwa na ugonjwa wa mnyauko. Je, serikali iko tayari kuongeza miche yenye ubora ili zao hili muhimu lisije likafutika?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhamira ya serikali kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa, na katika bajeti yetu ya mwaka 2023/2024 tumeongeza miche kufikia miche milioni 20 ili wakulima waweze kupata miche bora ambayo pia itakuwa na ukinzani wa magonjwa ambayo yanaathiri zao la kahawa.
Mheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Francis Mtinga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 336 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, mbunge wa Iramba Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bonde la Dominiki lipo katika kata ya Mwangeza, halmashauri ya Mkalama. Bonde hili ni kati ya maeneo yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji yaliyobainishwa na kutambuliwa na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ndani ya halmashauri ya Mkalama. Bonde la Dominiki lina takriban hekta 800 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Hata hivyo, kwa sasa wakulima wa bonde hili hutegemea kilimo cha mvua. Hii ni kutokana na kutokuwa na uwekezaji wa aina yoyote ya miundombinu ya umwagiliaji na chanzo cha kudumu cha maji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji katika mpango na bajeti ya mwaka 2023/2024 imepanga kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili kupata gharama halisi za kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji katika bonde hilo.
Mheshimiwa Francis Mtinga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri sana ya serikali yanayotia moyo, lakini hata hivyo nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa halmashauri ya Mkalama inategemea sana vitunguu kwa mapato yake ya ndani, je, serikali haioni haja kwamba mpango huu mzuri ufanyike kwa mtindo wa build and design ili uweze kwenda kwa haraka zaidi? Swali la pili, kwa kuwa pale Mwangeza kuna mradi wa ASDP2 ambaye ulibomoka, serikali haioni sasa haja ya kukarabati mradi huu haraka ili wananchi wa pale Mwangeza waendelee kupata umwagiliaji wakati wakisubiri ili bonde la vitunguu kufanyiwa design? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika miradi yote ambayo tumeipitia nchi nzima ya umwagiliaji, utaratibu unaofanyika hivi sasa ni kuhakikisha kwanza tunaanza na upembuzi yakinifu na baadaye ndio nakuja usanifu wa kina na twende kwenye ujenzi, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, tulipata changamoto ya miradi mingi sana ya miaka iliyopita haikupitia hatua hii na hivyo imekuwa ikibomoka kwa haraka sana. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba miradi hii inakuwa endelevu na ya kudumu ili wakulima waweze kunufaika. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, wavumilie taratibu hizi zikamilike, mradi huu utajengwa. La pili, la kuhusu Mwangeza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kiambatisho cha 7 katika jedwali lile la bajeti yetu, eneo la Mwangeza ni kati ya maeneo ambayo yanakwenda kufanyiwa upembuzi yakinifu na baadaye pia tutajenga skimu na kukarabati ili wakulima waweze kupata fursa ya kushiriki katika kilimo cha umwagiliaji. Kwa ni eneo ambalo liko ndani katika mipango ya serikali tayari.
Mheshimiwa Grace, Mheshimiwa jiandae Dr. Pallangyo.
Asante sana kuniona. Jimbo la Kalenga lina skimu 19 za umwagiliaji ambazo ni chakavu, miundombinu yake yote ni chakavu. Je, nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaboreshwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti yetu ya mwaka 2023/2024 tumetenga maeneo zaidi ya 80 ambayo yanakwenda kufanyiwa ukarabati zikiwemo skimu zilizopo katika jimbo la Kalenga. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, anaweza kupitia akaangalia orodha yetu na akaona kama maeneo yao yapo na aweze kujiridhisha.
Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Je, ni lini serikali itajenga bwawa na mifereji kwa ajili ya umwagiliaji katika kata za Shambarai Burka na Majengo kwa lengo la kupunguza athari za mvua na mafuriko ya mto Nduruma na mto Kikuletwa? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti yetu inayokuja tumetangaza ya kwamba tutakwenda kujenga mabwawa 100 ambayo yatagusa karibuni maeneo yote nchi nzima. Hivyo katika wilaya ya kwake Mheshimiwa mbunge tutakwenda kuangalia maeneo ambayo ameyataja. Kama sio hayo basi tutaichukua kama sehemu pia kuifanyia kazi ili katika wakati mwingine ujao tuweze kuyajenga pia.
Mheshimiwa, tuna